أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. قل لا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي. صدق الله العلي العظيم. Zangu Waislamu, jana nilieleza kwa ufafanuzi ishkali au lile tatizo la pili la kimsingi wa magharibi walilolitumia katika kuithibitisha hii Qur'ani si ya Mungu, ni muundo wa binadamu. Na nikanena wametegemea kiasi kikubwa katika tatizo hili mambo ambayo kwamba ni maarufu kwetu na yakubalika, misingi walioitegemea nao ni msingi wa kugawanywa Qur'ani kwamba kuna Makia na Madania. Tunajua kwamba kuna sura katika Qur'ani zaitwa Makia au aya zaitwa Makia, kuna na sura katika Qur'ani au aya zaitwa nini? Madania. Sasa hapa wao wakajenga tatizo lao. Tatizo lao kwa ufupi, wakati wa kulijibu baadaye, leo nina tangulizi fulani tutalifahamu, lakini kwa ufupi limejengwa kwamba fikra ya mwanadamu namna atakavyokuwa haikosi kuathirika na mazingira yake. Hata Waarabu wanena al-insanu ibnu bi'ati, mwanadamu ni kijana wa mazingira yake. Namna atakavyokujitatua, namna chembe chembe za dhuruf na mazingira unayoyaishi katika fikra zako hazikosekani za kuathiri, na mtu abadilika fikra zake kulingana na kubadilika mazingira anayoyaishi. Sasa ili kuithibitisha Qur'ani ni fikra ya kibinadamu, ni hili jambo la kwamba Qur'ani kuna sura za Maka, kuna na sura za Madina, na si tu kwamba huwa mkuliwa ni sura Makia na sura Madania, la, uslubu wa sura za Makia, madhmun ya kifikra yaliyoko katika sura za Makia yatafautiana na uslub na madhumuni ya kifikra yaliyoko katika sura za Madania, ikimaanisha kwamba mtumi ameathirika fikra zake kwa kubadilisha mazingira. Lau fikra ilikuwa ya Mungu ingelikuwa haina athari za Qur'ani ikiteremka Maka ama ikiteremka wapi? Madina. Hii ni kwa ufupi. Wakati wa kuijibu tutakishika kipande kipande katika maneno. Lakini nilisema mwanzo kuna mambo tunataka tuyajue. Nitatumia fursa hii pia kupata ilmu ya kuhusu Maki na nini na Madani. Ni maarufu kwa Waislamu wote hii Qur'ani yagawanywa kwenye Makia na Madania, na ni muhimu sana katika usomi wa Qur'ani na ufahamu wa Qur'ani na tafsiri ya Qur'ani kuzijua zitu hizi ziwili. Ni tu nataka kudhihirisha kitu cha kwanza, faida ya elimu ya Makia na nini na Madania. Nimekusanya faida nne tu, nimeziokota haraka haraka kwa sababu sikutaka kuyafanya mambo marefu, lakini mtu aweza kuzirudia katika zitabu zikubwa za ulumi al-Quran, ataona wanazuoni wanapozungumza. Faida ya kwanza, kama anavyozungumza al-Imam Suyuti na wengine, katika kuelewa Makia na Madania, Yamsaidia msomi wa Kiislamu kuweza kutofautisha baina ya nasikh na mansukh. Na hapa tutaja kwenye mada nyingine. Sisi tufahamu katika Qur'ani kuna suala la nini? La nasikh na mansukh. Kuna hukumu ziliteremshwa zikatekelezwa kwa kipindi fulani, kisha zikaondoshwa, zikabadilishwa, zikawekwa hukumu nyingine. Na haya yana falsafa yake pia, haya yana ishkali kwa waso nini Uislamu, lakini si mada yetu hiyo. Sasa mara nyingine kwa kupitia kuijua aya ya Maka na ya Madina hukusaidia kugundua madai wanaodai baadhi ya wanazuoni kwamba hukumu hii ni mansukh au si nini, si mansukh. Waislamu wote wakubaliana katika Qur'ani kuna nasikh na mansukh, ingawa kuna mjadala, si kila lidaiwalo ni mansukh ni mansukh kweli, kuna zingine si mansukh. Iko mijadala mirefu ya kielimu. Pamoja na kuikubali fikra hii ya kimsingi, mathalan ukirudia kitabu cha Sayyid al-Khoei Al-Bayan fi Tafsir al-Quran, kama sikusahau 36 aya amezifuata kama mfano, akusema si zote, aya 36 au aya 33 zinazodaiwa zimenasikhiwa, athibitisha hazikunasikhiwa, na ni ufahamu wa makosa. Katika kitabu chake Al-Bayan fi Tafsiri al-Quran ana bahthi ndefu kuhusu nasikh. Sasa wakati kunapokuja mjadala baina ya Waislamu, imenasikhiwa au haikunasikhiwa? Ikiwa imenasikhiwa, nasikh ni ipi na mansukhi ni ipi? Kadhia ya Makia na Madania huja ikasaidia. Niwape mfano. Mfano utakuwa kidogo makhtilafu za kimadhahabi, lakini nataka tukue kwa kadri ya mfano, sitaki kuingia kwenye mijadala hii kwa sasa. Kuna mjadala kati ya madhahabi kuhusu hii ndoa inaoamkuliwa ndoa ya muta, baada ya Waislamu wote kukubaliana kwamba kuna kipindi fulani ndoa hii ilihalalishwa. Waislamu wote wakubaliana. Hata Qurtubi katika tafsiri yake anena ni jamhurul muslimin, wasema ilikuwa halali kipindi fulani. Mjadala uko hapa, iliendelea kuwa halali au ilifutwa? Yani bado yafanya kazi au ni nini? Ni mansukh. Maarufu kwa ndugu zetu ahli sunna wal jamaa ni kwamba ndoa aqdul mut'a ni mansukh, ilifutwa, iliharamishwa baada ya nini? Ya kuhalalishwa kwa muda. Ama upande wa Mashia Imamia wanena la, ndoa hii yafanya nini? Yaendelea. Kila mmoja una dalili zake, lakini ninachotaka kutanabahisha ni hiki: wakati wanaposema kwamba ni mansukh, wanakwambia ni aya gani ilokuya kufuta aya ya muta? Maanake aya inayozungumzwa ya muta maarufu ni ile famastamta'tum bihi minhunna fatuhunna ujurahunna, sio? Sasa wanena aya hii imefutwa. Ukiuliza ilifutwa na aya gani, wakwambia ilifutwa na walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin, katika Suratul Mu'minun. Sasa katika mijadala wanazuoni watakwambia hii ni makia pia, itakuwaje ifute ile na ile ni madania? Kwa sababu cha kufutwa hutangulia, cha kufuta hufanya nini? Huchelewa. Kwanza ingekuwa aya ya muta ni makia mfano, na aya ya kufuta ni nini? Ni madania, ingekuwa hakuna tatizo, sababu ile imekuya baada yake. Sasa itakuwaje iwe aya ya kufuta ni makia, aya ya kuhalalisha ni nini?
Bali takuwa hii ya kuhalalisha ndio imefuta ile. Mfano yani na wapo. Sasa mijadala kama hii hutokea. Ikitokea utaona umuhimu wa kuziua sura Makia na sura Madania na ayat Makia na ayat Madania, itakusaidia kiasi kikubwa kuweza kukagua baina ya ayat nasikha na ayat mansukha. Nafikiri tumeelewana, nitatosheka na huu mfano. Hiyo ni faida. Faida ya pili ya kuzijua Makia na Madania, hii huchangia kumpatia anayetaka kufasiri Qur'ani zitu zinaoitwa qara'in. Qara'in makania, qara'in zamania, qara'in biia, nitakuja kuzieleza zote kwa kuweza kuifahamu aya. Na nishawahi kuambia, ukitoa aya kwenye Qur'ani peke yake ukamsomea mtu waweza kuifahamu vingine. Ukiregesha aya kwenye asbabu nuzul utaifahamu vingine. Ukiregesha aya kwenye makani nuzul, ilikuwa yazungumza na nani? Hii aya ilikuwa yazungumza na Makuraish au ilikuwa yazungumza na munafiqin au ilikuwa yazungumza na ahli alkitab? Itakupa mafuhumu mengine. Na ukiijua aya ya Maka, Maka kulikuwa zaidi mijadala ni Uislamu na nini na mushrikini. Maka hakukuwa na ahli alkitab. Ukija Madina, Madina hakukuwa na mushrikin. Madina kulikuwa na munafiqina na nani na ahli alkitab. Sasa utaona makan, zaman, bia, mazingira, jau, hali ya kijamii ya jumla inaweza kukusaidia kiasi kikubwa kukupa mwelekeo aya hii yazungumza na kina nani. Na hapa ndipo mara nyingi sisi huja tukatetea katika kuifasiri Quran. Kuna aya zilikuwa zazungumza na mazingira tofauti, wewe waja kuitabikisha kwenye mazingira tofauti, kwa sababu umeondosha unsuru almakan, umeivua aya na kiungo cha mahali ilipoteremka, ukaikosesha kiungo muhimu cha kutimiza maana yake. Haya ni muhimu, kitaka kupiga mifano itatusumbua sana, itatuchelewesha sana, lakini tukua tu mfano ule ndio waambia siku ile, inna safa wal marwata min sha'airillah, sio faman hajja albayta au i'tamara, sio fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Aya hii ukimsomea yoyote ayuao lugha ya Kiarabu mbali na mazingira yake iloteremka, mbali na makani ilipoteremka, mbali na ile jawi iloteremka, atakupa 100% kwamba mtu akienda haji si lazima kufanya sa'i baina Safa wal Marwa. Atatoa fatwa na atakuwa akijitetea na hii aya. Kwa sababu gani? Ameiepua aya na nini? Na mazingira yake. Ameiepua aya na jawi iloteremka ndani yake. Sasa ni muhimu sana wakati unapoifasiri sura au aya ujue hii ni sura ya Maka au hii ni sura ya Madina. Isitoshe, hapa ndipo muhimu sana, Allah yarham, nikufa yuzi yuzi tu, Al-Allama As-Sayyid Murtadha Al-Askari katika maulama wa Kiiraq ana kitabu juzu mbili kikubwa akiita Dirasatun fi al-Quran al-Karim hasba riwayat al-madrasatayn. Ana research kuhusu Qur'ani, lakini akikompare baina ya hadithi zinazopokewa kwenye madhehebu yote mawili. Ana mada ameijadili ni muhimu sana, na hii watu wengi hawaitii akilini. Asema hatuwezi kuisoma Qur'ani kabla hatujaisoma jamii iliyoteremshiwa Qur'ani. Sema watu hudharau sana hapo kwenda kuisoma ile jamii ya Kiarabu, si ya Kiarabu Arabu wa sasa, Wale Waarabu walioambiwa ya ayuhannas, wale Waarabu walioambiwa ya ayyuhalladhina amanu, wale Waarabu walioambiwa inna arsalna ilaikum, wale wale asema pana umuhimu sana mwanzo kuwasoma wale. Wakati utakapokuwasoma wale utapata kufahamu Qur'ani ilikuwa ikizungumza na kina nani, na utapata kuelewa ni uslubu aina gani ilikuwa ikitumia Qur'ani kuzungumza nao watu wale. Itakusaidia kufasiri Qur'ani. Na asema katika kuisoma jamii ya Waarabu, jamii za kimsingi ni mbili, ni almujtama'ul makki na almujtama'ul madani, jamii ya Maka na jamii ya Madina, na hazikuwa sawa. Sasa yeye akaika mlango akaita al-khasaisul mujtama'il makki, na mlango wa pili akaweka khasaisu almujtama'il madani. Khasais yani ni sifa ya kumpekesha huyu na mwingine, inakutofautisha mimi na wewe. Mfano unaposema khasaisi za harufu ya khe, moja ni kwamba ina kitono hiyo, sio? Kwa hivyo kile kitono ndio inautofautisha khe na nini na he, au na nini na jimu kiko juu. Sasa ni muhimu pia kuzijua tofauti za kisifa zilokuwa zikitofautisha jamii ya Maka na jamii ya wapi? Ya Madina. Hii yachangia kiasi kikubwa. Ana bahthi ndefu amekuja kuijadili mpaka sampuli zao za kazi walikuwa wakifanya, ilikuwa tabia zao nzipi, imani zao nzipi, mambo kadha wa kadha, kijamii, kisiasa, kila upande. Sasa hapa narudi hapa, ukiweza kuzisoma hizi ukaja ukapata Makia na Madania, itakusaidia kiasi kikubwa kukupa mwelekeo kuifasiri nini Qur'an. Hiyo ni faida ya pili. Faida ya tatu, tutakapokuweza kuzijua aya na sura za Makia na aya na sura za nini za Madania, itatupa faida wenyewe wanaoiamkua ni tawqitul ahkami shar'iyya. Tutapata kuzipa date hukumu za kisharia, ipi ilitolewa lini na ipi ilitolewa lini, na ipi ilichelewa na ipi ilikuja baadaye na ipi ilikuja mapema, ukiweza kujua vitu hizi. Kwa sababu wewe aya yoyote inayokuja ikakupa wewe hukumu fulani, sharia fulani, jiulize ya Maka au ya wapi? Ya Madina. Kwa hiyo ikiwa ya Maka, yani hili ni hukumu iliwekwa katika Uislamu kabla hijra. Ikiwa ya Madina, utajua hii ni hukumu iliwekwa katika Uislamu baada hijra. Na hii itafaa sana kwanza kuboresha maarifa yetu katika mada ijulikanao tarikhu tashrii' alislami, historia ya sharia ya Kiislamu mpaka namna ya kuwekwa. Shekhe, kuna watu wamechoka, kuna zitu utastaajabu. Hizi Qur'ani, hizi aya zimegawanywa, mazijua iloteremka usiku, iloteremka mchana, iloteremka asubuhi, iloteremka wakati wa duha, ziko kwenye vitabu. Sura wanazuoni wetu walikuwa waziendeme hizi zitu paka nyakati, paka ya usiku ya mchana, ziloteremka safarini, ziloteremka mtume akiwa mwini, ziloteremka akiwa katika jihadi, ziloteremka akiwa kitandani hawezi, ziloteremka akiwa mzima, wamezigawanya zote. Hata masala tu hizi za Maka na hizi za nini za Madina, wameziandama aya baada ya aya. Hii yote yatuwekea sisi kwanza hazina ya maarifa yetu kuijua sharia yetu mpaka nini. Mtaweza kuambia kuna nini gani inao raha yake. Angalia leo umeketi barazani, mfano ni shabiki kutoa habari, atakuya mtu atakwambia fulani alifunga bao, hayama mzito habari wala na utamu, lakini ndo msikizo ule akwambia dakika ya 30.5 aliitia huyu jamaa kanena huyu habari zendeni mpaka ile nukta ilongia ile bao. Na ukiua nukta limefungwa likufungwa limefungwa.
Iwe ilifungwa dakika 30, iwe ilifungwa dakika ya ngapi? Ya 40, iwe lilofungwa bado dakika moja kupigwa over. Mbao si bao? Ni bao, lakini kuna utamu wake wa kimaarifa. Wale waraibu wenyewe wajua. Kuna sisi tumo tu unena tu, yana Manchester amefungwa, yana Chelsea, watu wa Manchester sio wakali, ni katika kunena tu. Chelsea imefungwa, sio Arsenal imefungwa, huwa tukiingia tumo tu, lakini ukiwapata wale waraibu wenyewe wale wauyu wao, aweza kukwambia ile shuti alipoipiga alikuwa uko nje ya boksi kwa hatua tatu, akakwambia tafikiri utukuzie mita hulipima, na yuko kwenye kioo kwa hatua ngapi? Tatu. Akalipima na akakupa dakika na akakuhisabia. Leo ukitoka pale hata umesahau, kumbe amelihesabu ile movement yote ilikwenda vipi. Aweza kukuhesabia pasi 7 8 mpaka ikafika pale. Hakuna watu hao, si umahiri wake unu, siko kwenye ni mambo ya kupoteza wakati ama ya kufaa, lakini ni elimu hii, ni fani. Na wewe waweza kuketi kwenye kiosi aone haya. Sharti huo uhodari katika kufanya nini? Kuyaona na kuyaangalia na namna nini. Ala kulli hal. Kwa hivyo na hii Qur'ani pia ina wasomi wake. Kama wewe unavyoangalia ile bao lilifungwa dakika ngapi na nukta ngapi na nini kadhaa, na yeye aiangalia aya ilivyoteremka tangu lini, ni usiku ni mtana, alikuwa ulele, alikuwa uketizie, alikuwa ameketi Kiswahili, alikuwa ameketi Kiarabu, namna zote umekuhesabia. Watu walikuwa mwende Mtume Sheikh mpaka karibu kumhesabu nywele zake za kichwa. Waqi'a vile kulivyokuwa na hamu ya kudhibiti mambo ya nini ya Kiislamu. Wafikirisha kwani zile mtoazo kasida hunenwa tu kwamba pua yake si ilikuwa kadhaa nini, zile ni hadithi. Kuna hadithi walikuwa wakiketi wakimhesabu mtumi mpaka urefu wake alikuwa saizi ngapi, upana wake, walikuwa wakimwangalia akila hula kwa zandazi ngapi, akilala hulala, akiketi kwenye kula walikuwa wakimwangalia maguu yameyatega hiyo. Wakitoka wakitoa ni hadithi. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiketi kula, akiketi sampuli hii, akinyosha mkono kula alikila kwa zandazi ngapi? Zitatu. Alikishika kwa zandazi tatu. Alikuwa akila hanyoshi zaidi ya pale paliyoko mbele yake, alikitunda pale tu, hendi kwingine. Hizi zote ni maana walikuwa wakimtaamali Sheikh. Sasa hii ni faida, na hii faida hii mbali na kwamba tu yatupa umaarifa, hazina yetu tu ya maarifa yaikuza, yachangia pia kuzituja. Wakati unapoziua Makia na Madania, wakati unapokuja ukaingia na kwenye hadithi kukatokea ile migongano na ipi sahihi ipi dhaifu, hizi ni zipimo hutumika kusaidia kuigundua ilo ya kweli na isokuwa ya kweli. Ni katika zipimo za kielimu wanazuoni wanazitumia. Hiyo ni faida ya tatu. Faida ya mwisho ambayo ndio natagulia hiyo nne ya kujua Makia na Madania ni kuzidisha imani yetu juu ya hii Qur'ani kwamba haikutezewa. Hata masala ya kwamba walihifadhi aya ama hawakuhifadhi, ilirushwa haikurushwa, wametuhisabia mpaka ziloteremka Maka waziua na ziloteremka Madina, wametuhisabia mpaka ziloteremka usiku na ziloteremka mtana, nenda mpaka mwisho. Sasa hii ikimaanisha kitu, yamaanisha upokezi wa Qur'ani kwa wale watu walioishi na zama za Qur'ani na walofuatia baada ya zama za Qur'ani na mpaka leo kuendelea, walikuwa mato yao yako wazi kuifuata Qur'ani katika kulli sharidatin wa warida, kama wanavyotuambia Waarabu, ukope ukipepesa utulikodia. Kwa hivyo hii yatupa sisi kuwa na uaminifu na kitabu hiki kwamba kwa muda wa miaka 1400 waliyekishughulikia wote katika zama zote mpaka leo kina usalama na chalindwa kwa kutosha. Ikiwa mambo madogo madogo ya pambizoni yaangaliwa hivi, je, asili ya kuweko aya na kutakuweko, kuna nafasi ya kuongezwa kitu ama kuna nafasi ya kupunguzwa kitu? Hasha lillah. Ile Qur'ani ni kamilan tama, iko kamili Qur'ani. Naam, twaweza kuwa na ikhtilafu za mambo mengine, ule akaya kanena hii ni tafsiri yake kadhaa, hii ni tafsiri yake si hivyo ni hivi, ziko ikhtilafu hizi.
Na hii ndio maana ya tahrif iliyotumiwa katika Quran, alladhina yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi. Quran imenena wa tahrifu al-kalima an mawadhi'ihi, yani tafsiruhu bighairi maana, ukifasiri aya kwa isokuwa maana yake umeiharif. Na ndio Imam Muhammad al-Baqir aliponena innahum yarunahu wala yar'aunahu, akithibitisha kwamba alipokuja akanena neno kwamba hawa waitezea Qur'an, yani akatumia neno tahrif. Ule akamuuliza wamaanisha wapunguza na kuongeza? Akanena la, wapunguza na kuongeza, hawa waisoma vile ilivyo, lakini waifasiri maana sio. Lakini kutezewa Qur'an hakuna. Sasa hizi ni faida ndugu zangu, tukiweza kujua Makia na Madani, na hii ni ilmu, hawezi kuieleza kwa dakika mbili tatu. Lakini ni nini maana ya Maki na Madani? Wakati aya inapoambiwa hii ni aya Makia, wakati sura inapoambiwa hii ni sura Makia au aya Madania au sura Madania, inamaanisha nini? Hapa napenda kuambia masala ya Makia na Madania ni masala yalozalishwa na Uislamu na Waislamu, si masala yaloteremshwa na wahi. Yani Qur'ani yo wenyewe haikuteremka ikawaambia Waislamu nusu mimi ni Makia na nusu ni nani? Ni Madania. Ha. Wala hakuna hadithi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam alokuja akawaambia Waislamu hii fanyeni Makia na hii fanyeni nini? Madania. Hakuna. Wala hakuna aya wala hadithi ilokuja ikawaambia Waislamu ikiambiwa Makia maana yake ni hii na ikiambiwa Madania maana yake ni hii. Hakuna. Kama nilivyowaambia jana, hizi ni ijtihadi za Waislamu katika kuisoma Qur'ani. Imeteremka kwa miaka 23, wakanena iloteremka kipindi cha miaka 13 Mtume akiwa Maka tutaiita nini? Makia. Na iloteremka miaka 10 baada ya kugura Madina tutaiita nini? Madania. Na ni misingi mizuri waliweka na yatusaidia katika faida nilizowaambia, lakini hakuna tafsiri ambayo tutaipokea kutoka kwa Mungu au kwa Mtume. Kwa hivyo narudi ni kwenye ijtihadi. Sasa mambo yakija kwenye ijtihadi kukapatikana tafsiri ngapi? Tatu, kuhusu kulifasiri neno Makia na nini na Madania. Tafsiri ya kwanza imetegemea mahali, ardhi. Tafsiri ya pili imetegemea watu. Tafsiri ya tatu imetegemea zama. Narudia, tafsiri ya kwanza imetegemea nini? Makan, mahali. Tafsiri ya pili imetegemea ashkhas, watu. Tafsiri ya tatu imetegemea zamani. Makani ni vipi? Wasema kila aya au sura iloteremka Maka, iloteremka Maka katika ardhi ya wapi? Ya Maka, huitwa nini? Makia. Na kila aya au sura iloteremka katika ardhi ya nini? Ya Madina huitwa nini? Madania. Hawa wanasema ni taksim ala asasin makani. Na hii taksim ina tatizo, hatuwezi kuikubali. Kwa nini? Kwa sababu kuna aya hazikuteremka Maka wala Madina. Tuelewana vizuri sana. Kuna aya hazikuteremka Maka wala Madina, zimeteremka maeneo Mtume uko nje ya Maka na uko nje ya nini? Ya Madina. Tutazitaje hizi? Wanasema taksim ghair jamia, taksim naqis. Mtume alipokuwa katika Badri yapigana, kuteremka aya katika uwanja wa Badri, hako Maka, hako wapi? Hako Madina. Sasa tutaziankuwa Badria. Mtume alipokuwa katika zita za Uhud kuliteremka nini? Aya. Hakuwa Maka, hakuwa Madina, tutaziita Uhudia. Sio, mnielewa vizuri sana? Kwanza. Pili, je, Mtume alipogura Maka alikwenda wapi? Madina. Kisha alirudi akaja wapi? Maka tena katika fathi. Sasa siku ile ya fathi Maka, aya iliyoteremka itaitwa Makia au Madania? Mtume bado siku kadhaa kufa, lakini imeteremka akiwa wapi? Maka. Lakini ashagura Madina kwa miaka kadhaa, amekuya tu kufanya umra mathalan, akateremshiwa aya, itakuwa ni aya ya wapi? Ya Makia. Kwa hivyo hii ni wanazuoni wengi wameikataa tafsiri hii. Kwa hivyo taqsimu alqur'ani ila makki wa madani ala asasin makani fataqsimun batilun wa ghairu jami'. Tegemea msingi wa mahali. Ndio kaja rai ya pili, wakategemea ashkhas, wakanena kila aya au sura inaozungumza na watu wa Maka ni Makia, na kila aya au sura inaozungumza na watu wa Madina ni nini hiyo? Ni Madania. Sawa iliteremka Maka au Madina, popote, hatutaki kuangalia mahali, tuangalia anayehutubiwa nani. Ikiwa yazungumza na watu wa Maka, yani mushrikina, na hiyo tutaiamkua nini? Makia, hata kama siku za mwisho. Hadha taqsim aidan batil wa ghairu jami. Kwa nini? Kwa sababu kuna aya hazizungumzi na watu wa Maka wala hazizungumzi na watu wa wapi? Wa Madina. Tutaziita za wapi? Khaibaria. Kuna aya zimeteremka mathalan zikazungumza na watu si wa Maka wala si wa Madina, tutaliita jina la wale watu. Mfano, pengine waweza kuniambia ustadhi, huko mfano, kwani si hatujui Qur'an iko watu wa Najran. Watu wa Najran ni kikundi cha Wakristo kilikuweko mipakani na daula ya Kirum, sijui ya Kifursi, kilofunga delegation kuja kujadiliana na Mtume Madina, na mada ya mjadala ikawa ni Isa ni Mungu, ni mwana wa Mungu ama ni mtumi wa Mungu. Ndio mada hiyo, mtumi na wao. Ndio akateremshiwa aya ile, mtume akifundishwa hoja atawajadili vipi hapo. Makasisi wametaguana wale kubwa kubwa, ndio akaambiwa ile, wape hoja hii, inna mathala Isa ibn Maryama, kabla ya faman hajaka yaanda inna mathala Isa ibn Maryama kamathali Adam, sio khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun faman hajjaka fihi, ndio yafuatilia, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin. Awaambia wao kwa nini wanena Isa mwana wa Mungu? Hoja kubwa kwamba hakuwa na baba, sio? Ni kwamba alizaliwa na mama, hakuna nani? Hakuna baba. Sasa Mungu amwambia Mtumi, zungumza na wao kwa qiyasul aulawiya, wenye mantiki waiita qiyasul aulawiya, waambie ikiwa Isa hakuwa na baba astahiki kuwa mwana wa Mungu, Adamu hana baba hana mama, astahiki zaidi awe mwana wa Mungu. Ndio hii maana inna mathala Isa inda Allahi kamathali man? Kamathali Adam. Kwa hivyo ikiwa nyinyi mwaona ajabu kupatikana kiumbe asokuwa na baba, mkabidi mumtafutie baba mumpe Mungu, sawa? Kwa hivyo kuna huyu hana baba hana mama, au la zaidi wa kupewa Mungu ni upi? Si ni Adam? Lakini wao hunena Adamu mwana wa Mungu. Ha. Sasa mbona mambo haya? Hiyo ni hoja. Sasa wale wakaja, kisha Mungu akamwambia, ikiwa wataka mijadala, wataka dalili, kutafutwa haki, huja ni hizi. Ikiwa mambo ya kuzozana, waitishe kuwapizana, singe nao, sipoteze wakati. Tokani uwandani, tukua watu unaowaamini na wao watoke na watu waamini. Ombani Mungu, Mungu ateremshe laana yake kwa grupu yoyote moja katika nyinyi ambayo haitakuwa na ukweli kwenye misimamo yake. Ndio akawaitisha ile inayoitwa mubahala. Mubahala ni kuwapizana. Ndio ile faman hajaka, wakiendelea kukuhoji bado wao wamekuguruana, wakutolea kipengee hiki wakutolea kipengee hiki, fakul ta'ala, Waambia tutokeni uwandani, nadu abnaana wa abnaakum wa nisaana wa nisaakum wa anfusana wa anfusakum, tuamkue vijana zetu mwamkue wenu, tuamkue wanawake wetu mwamkue wenu, tuamkue nafsi zetu mwamkue zenu. Tutokeni uwandani, twendeni tukaapizane, tunene la'natullahi ala man. Wakamwambia ila hapo, tukaambia wakaenda zao. Kwa yule mmoja katika wao, ule mkubwa wao, walipotoka waja kuwapizana, tarikhi yatuambia aliwaambia yeye rudini. Wakamwambia nini? Akamwambia wallahi inni la ara wujuhan law aqsamat ala Allahi an yuzila jabalan la azalahu min makani. Ambia mimi naziona nyuso, ile timu aliyokuwa nayo Mtume, amwambia mimi naziona nyuso na maapia kwa Mwenyezi Mungu. Hawa tumwambia Mungu liondoshe jabali hapo lipeke pale litaondoshwa. Msijadiliane, msiapizane na watu wao, mtaangamia an bikrati abikum, nyote mtakwenda. Wakamwambia basi hatutaki tena, wakaenda zao. Sio mada yangu, mada iko hapa. Hizi aya ziloteremka kuzungumza na watu gani? Wanajirani. Tutaziamkua hiyo. Tumetuambia aya zikiwa za watu wa Maka zitakuwa nani? Makia. Zikiwa za watu wa Madina tutaziita vipi? Madania. Sasa hizi tutaziamkua Najirania. Kwa hivyo msingi wa watu pia si msingi thabiti, msingi wa mahali si msingi thabiti, msingi wa zamani watatu, ala asasi zamani, kwamba kila aya iloteremka au sura iloteremka kabla alhijra fahiya makia, na kila aya au sura iloteremka baada alhijra fahiya madania. Umsingi salama salimina. Allahumma, ikiwa kuna mtu anashikali aweza kuileta, sababu hunu hautaki kujua ilikuwa yazungumza na nani wala iliteremka ardhi gani, kwa sababu hii imeangalia steji muhimu mbili za Uislamu. Mtume movement yake kutoka aanze mpaka kugura ilikuwa tofauti, na baada ya kugura ilikuwa nini tofauti, na nitakuja kuzieleza insha Allah kesho. Sasa hapa ndipo tunapokuja, kila iloteremka kabla alhijra ni makia na kila iloteremka baada alhijra ni madania. Na wengi katika wanazuoni wamenena hii ni kwanza ndio mashuhuri, wengi katika wanazuoni waiunga mkono hii, na bali dalili za kiakili za kubaliana na hizi, na yale matatizo yote ndio yatoa hayaji hapa. Hapa hakuna kitatoka tukiangue cha wapi pale tulipata kuna cha Najirani hakina ila, kuna kiloteremka Uhud hakina ila. Hapa hakuna, imma ni ma qabla alhijra au ma ba'da. Venye mantiq wanena ni alqisma almunhasirain almutaraddid baina an-nafi wal-ithbat, sio ni kigawanyo kinachozunguka imma wa imma, hakungi cha tatu, imma iwe qabla alhijra wa imma ba'da alhijra. Kuna ya tatu? Hakuna. Kwa hivyo hakutoki aya itaingia kwenye msingi huu. Hiyo ndio maana ya Maki na nini na Madani. Vipi tutazijua Makia na Madani? Swala la tatu. Swala la kwanza, ma faidatu ma'rifati al-makki wal madani, faida yake. Swala la pili, ma maana al-makki wal madani, nimewajibu. Swala la tatu, ma hiya dhawabit, mizani, makayis, ni zipimo gani za kielimu zatumika kujua hii ni makia ama hii ni madania? Wametaja wanazuoni zipimo, siko kwenye msimamo wa kuzitathmini, itakuwa ni bahthi ndefu. Zingine za kubalika, zingine hazikubaliki, zingine za kubalika nusu nusu, nusu hazikubaliki, lakini nitaziaridhi tu kama kuzisikia. Tukitaka kuzijadili zataka zikao za kielimu za ndani zaidi. Kwanza, arriwayat wa nususu tarikhia, kipimo cha kwanza. Sisi tuna kizazi cha kwanza kilichoteremshiwa hii Qur'ani. Kizazi hiki ndiko kiloeta misamiati ya Makia na nini na Madania. Na kizazi cha pili, toba ninapozungumza kizazi cha kwanza, yani aljilul awwal, nazungumza as-sahaba. Ninapozungumza kizazi cha pili nazungumza at-tabi'un. Kisha kuna na kizazi cha tatu, wale waitwao tabi'u At-tabi'in. Kuna first generation, second generation na nini na third generation. Sasa hizi generation za kwanza, hususan ya kwanza na ya pili, ina mchango mkubwa kutuambia sisi ya Maka ni ipi na ya Madina ni ipi. So basi masala ya akili ni masala alokuweko, aloyaona, akatwambia nilikuweko Maka ikiteremshwa suratul Fatiha. Hii imeteremshwa Maka na sisi tuko Maka. Sasa zile nusus za kina Ibn Abbas, za kina Ubay bin Ka'ab, za kina Abdullah ibn Mas'ud, wale masahaba maarufu walioko katika tafsiri za Qur'ani na pia za tabi'ina kina Sa'id ibn Jubair na kina Sa'id al-Musayyab na mpaka mwisho, wale waweza kuchangia na ndio waliochangia kiasi kikubwa, asilimia kubwa ya dalili zinazotegemewa kugawanya mswahafu, hii ni Maka, hii ni Madina, ni hili msingi wa kwanza ni an-nususu wa riwayat. Taban si yote, lakini kuna baadhi ya aya tuwaweza ukapekua usipate nas, usimpate sahaba wala tabi'i tabi'ina amenena hii ni ya Maka, hii ya Madina. Utafanyaje? Na ni muhimu tunataka kuijua hii iliteremka Maka au Madina, ndio wanazuoni wakaweka misingi ya pili na ya tatu. Lakini misingi hii ya pili ya tatu ni mustambat, imetolewa kwenye msingi wa kwanza, sababu msingi wa kwanza ulitupa kamia, tukajua hizi sura za Maka na hizi sura za Madina. Niwaambia karibu 60% au 70%. Sasa hizi 60% na 70% tulizopata kwenye msingi wa kwanza tukazichambua, tukajaribu kuziangalia sura za Maka, uslubu wake ni upi, madhumuni yake ni yapi, sana zazungumza nini, sana za jadili nini, na hizi za huku pia tukaulizwa maswali haya, tukatoa misingi. Sasa tukipata aya ina uslubu kama uslubu wa hizi, yazungumzia mambo kama mambo haya, hutumia ni kipimo kwamba na hili ni aya ya wapi? Ya Maka. Mfano manena msingi wa pili, kila aya iliyoanza kwa ya ayuhannas ni makia, mara nyingi wamezifanyia upelelezi. Na kila aya inayoanza kwa ya ayyuhalladhina amanu ni madania, mara nyingi. Na kariri neno hili mara nyingi, si mara zote, kwa sababu kabla ya mtumi kugura Uislamu ulikuwa hauna kitu huitwa jamii, hauna jamii, au kwa lugha za kieo za kisiasa hauna kiani. Kiani ni muundo wa kijamii venye fremu yake ya kisiasa na ya kiuchumi na ya kitamaduni huitwa kiani. Si watu wamezoketi pamoja wenye mwelekeo wa kisiasa, wa kiuchumi, wa kitamaduni pamoja, hawa huanguliwa nini? Kiani. Sasa Uislamu haukuwa na kiani Maka. Kiani ilipata wapi? Madina. Kwa hivyo ya ayyuhalladhina amanu ni khitabun lilmujtama'i alimani, lilmujtama'i alislami, lilkiyan. Mungu au khutubu mujtama wa Kiislamu, enyi mlio amini. Kwa hivyo Maka hakukuwa na jamii hii. Maka kulikuwa na nani? Kulikuwa na kianun insani. Ilikuweko jamii, lakini ni jamii huwezi kuiankua ya Kiislamu. Ndani ina Waislamu, ndani ina Wakristo, ndani ina nini? Ina ahli mushrikina waabudu masalamu. Kwa hivyo inawakusanya nini? Ya ayyuhannas. Sawa, kanena mara nyingi aya zenye ya ayyuhannas mara nyingi ni makia, aya zenye ya ayyuhalladhina amanu mara nyingi nini? Madania. Msingi wa tatu wasema aya za Maka mara nyingi zinakuwa fupi na zenye mtakaso wa zikomo. Narudia, aya ukiiona fupi na ina mtakaso wa kikomo ni alama kwamba hiyo ni aya ya wapi? Fupi. Nafikiri tumeelewana. Mtakaso wa kikomo tumeelewana. Mara nyingi utaziona zile sura fupi fupi, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar Inna shani'aka huwal abtar, zote r mwisho umalizika nayo, ndio unaokusudia mtakaso wa nini? Wa kikomo. Katika zikomo zake za koma kwa mtakaso mmoja. Tumeelewana? Idha shamsu kuwirat wa idha nujumu kadara, umeelewa? Wal-laili idha yaghsha wan-nahari idha tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal-untha inna sa'yakum la shatta. Zina mziki mmoja za malizikia. Simwambia Sayyid Qutb ana at-taswiru al-fanni fi al-Quran, mziki katika Qur'ani watembea vipi katika zikomo. Sema hili, lakini kusanyike mambo mawili, ufupi wa aya na mtakaso wa kikomo. Sio mtakaso wa kikomo peke yake. Tumeelewana vizuri sana. Sasa wakwambia hii ni dalili ya kwamba hizi aya ni za wapi? Za Maka. Lakini ukiona aya ndefu mpaka uvute pumzi mara tatu kati yake, kuzipata aya mistari mitatu, minne, mitano, sura ndefu, mara nyingi ni aya ni za Madina. Sura za Maka sura zenyewe fupi, aya zake nini fupi, na mtakaso wa zikomo. Sura za Madina sura zenyewe ndefu, aya zake mara nyingi nini ndefu, na hazifuatani mara nyingi kwa mitakaso ya nini ya zikomo. Na hapa kuna hikma yake, kwa sababu Qur'ani katika umri wa Maka ilikuwa yajaribu sana kudhihirisha miujiza yake ya kilugha. Kwa hivyo ikiwa ilikuwa yajaribu zaidi kuzungumza kifani, kuwagonga mushrikina, kama mnaona nyinyi hizo shairi zenu na nini, eteni mitakaso hii. Ndio ule mmoja akaja naye kana mimi naweza kutunga. Wamuiwa ule mwenye kiswa cha Alfil, nena mimi naweza kutunga Qur'ani kama hili. Akamwambia tafadhal, akanena Alfil wama adraka malfil, yani ataka kuitaba alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a, sio ya kanena alfil yani ndovu, wama adraka malfil nani ndovu, wama adraka malfil nani aliyokujulisha wewe nani ndovu, lahu dhanabun qasir, ana mkia mfupi, wa khurtumun tawil, ana napua ndefu, inna hadha fi khalqi rabbika lakabir. Akatoa nini? Ni Qur'an. Ziko kwenye vitabu jamaa, situngi mimi hapa. Ziko kwenye vitabu. Akaya ule mwingine naye akatunga yake, akamwambia ya dhafda. Ya chuachua yule alikuwa ya ndovu. Ya dhafda, e chuachua, ila kam tanqanqaina nisfuka fil ma'i wa nisfuka fit tin fasbir hatta ya'tiyaka al-khuffashu bi khabarin yaqin. Amwambia wewe chuachua, mpaka lini hutudanganiza? Mara uko maini, mara uko ardhini. Hasa hatukujui mba wapi wewe. Wewe mba ardhini ama mba maini? Ambia lakini ngoja mpaka epopo atupe habari, wewe mba maini ama mba ardhini. Epopo mwenyewe una mjadala pia, katika nyuni ama katika wanyama. Ndio akamwambia fasbir hatta ya'tiyaka al-khuffashu bi khabarin yaqin. Sasa hizi ndio Qur'ani walikuwa wakizitunga wakitaka kuitaba sura hii. Huyu ni kile. Msingi wa nne, mara nyingi aya au sura za Qur'ani zinaozungumzia masala ya kiitikadi mara nyingi za Maka, na aya au sura za Qur'ani zinaozungumzia masala ya hukumu za kifikihi, kuswali, kufunga, sijui nini, mara nyingi zinakuwa ni aya za wapi? Za Madina. Huo ni msingi. Pia wasema aya zinaojadiliana na mushrikina za Maka, ukiziona hujadili masanamu nini, tatizo la wapi likuwa hili? Maka. Aya zinaojadili mambo ya unafiki na ahli kitabi, Mayahudi, Manasara, hizi ni aya za wapi? Za Madina. Hii ni misingi wameigonga mpaka hapa. Sasa tukiweza kuelewa faida ya kuzijua Makia na Madania, maana ya Makia na Madania, zipimo za kujulia Makia na Madania, turudini sasa kwenye tatizo letu la kwamba je, kugawanyika hii Qur'ani kwa Makia na Madania ni dalili ya kwamba Qur'ani ni fikra ya kibinadamu au si dalili kama wanavyoishika wao? Haya insha Allah taala nitayajibu kesho, Mungu akitupa uhai na uzima. Na maswali mawili matatu. Swali la kwanza aniuliza Kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani amenena Mungu ana maina mazuri, tumuombe kwa maina haya. Walillahi asmaul husna fad'uuhu biha au qul ud'u Allaha au ud'u ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma. Mankweni Mungu, mankweni Rahmani, mankweni Rahim, si tatizo. Mungu hataki hadili na majina, muhimu mwankweni mumuombe yeye. Mwankwe kwa ina, kiwa kwenye Kiswahili kwa Mwenyezi Mungu, kiwa kwenye nyingine ana ina lake kwenye lugha yake. Tatizo si Allah, ha? Si lazima Allah, tatizo ni yeye. Sasa huyu auliza, mbona kuna baadhi watumia asiyekuwa Mungu wala maina yake kumwombea? Watakuwa khalifu aya hii. Kwamba nataka kujibu kwa ufupi sana swali. Ithbatu shay'in li shay'in la ya'ni nafyuhu an ghairihi. Mimi ninapokuambia fulani mwanachuoni, sijakwambia wengine si wanachuoni. Mtu anapokuja akakwambia bwana fulani ni nani? Ni mwanachuoni. Zaidi na Ali na kadhaa ni mwanachuoni. Hajasema na Bakar na Khalid na nani si wanachuoni. Au unapokuja kusema fulani bwana yana nilifanya naye kazi ngala muungwana yule. Haimaanishi walobaki wote si waungwana. Sasa Mungu amekwambia tu Mungu ana maina kadha wa kadha, ukitaka kumuomba tumia ina lolote. Hajakwambia usitumie sokwa haya. Yani aya haiko kwenye kukataza kutumia majina yasokuwa haya. Aya iko kwenye kukwambia lolote katika haya waweza kufanya nini? Kutumia. Basi haiko hapo, la akthar. Ikiwa kuna dalili nyingine ya nje ya hii yaweza kuwepo, lakini hii ni dalili haithibitishi kutumia jina lingine wala haikanushi kumtumia mtu mwingine. Swali la pili, anena ni hukumu gani anaipinga miujiza ya mitumi? Tatizo wewe kupinga miujiza mitumi, mitumi ndio misingi ya dini. Hakuna dini na hakuna miujiza, sababu Qur'ani imerekodi miujiza ya nani? Ya mitume. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wote watuambia miujiza yake ni nini? Ni Qur'an. Na si maana hakuwa na miujiza mengine, anayo, imerekodiwa kwenye vitabu. Masala ya kisima, alotia mate kilikuwa kimekauka mai, kikafanya nini? Kikapanda mai. Masala ya chakula kilichopikwa kisitoshe kwenye Khandaq, ule alikuwa anataka kumwokoa kwa siri mtume, aliona ndani shishie, na yeye amepika kirobo chake kile jamaa kwa mobile, sio? Amekipika kile nyumbani, kitoka kiangalia umma wa maswahaba wote na taabani, jamaa huruka shembee kweli, hao licha kuwashibisha wote, mmoja kimtoshi. Akamwambia mtume kwa siri pamoja, na mpango nyumbani, lakini siwawezi nyote, twende na wewe tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda na yeye akamwambia, ni nini kwani? Akamwambia tu ni hizi tu, yani na chungu chikatiti na wewe uketi utabaruku. Akamwambia hapa nikuwe na wale. Ya Rasulullah, kwa wewe ukuomba wewe ukiombea na wewe ndani wako wewe si hapa upata riziki hii. Akamwambia Rasulullah, ni yeye katiti sana hizi. Akamwambia mimi kwa wakue finika. Akachukua matasa akazifinika, akamwambia wapakulie, usiangalie ndani. Akawapakulia wakala wote. Maarufu hii katika sera, wakala wote. Na baadhi ya wanazuoni wanena lau hakufungua ule si usulihifu na udaku na umbea, maanake baada ya kumaliza alitaka kuangalia kuna nini ndani, akifungua akaiona nyeupe sufuria. Lau alikuwa hakufungua kutungia, maneno hivi muarikhina ala uhdatihim, alikuwa yeye huendelea kufanya nini? Kucheka tu, hatujui angeendelea na yeye kula na sufuria zile mpaka lini. Yani miujiza inshiqaqul qamar, Qur'an imetueleza nene wanshaqqa alqamar, sio wasema ule mwezi ulipasuka vipande viwili ukagawanyika, na ni challenge alikuwa na Makureish, ugawanya akaugawanya kisha ukaurudisha. Subhanallah, imerekodiwa kwenye Qur'an. Unene ile sura mwanzo kisha ndo yamaliza wanshaqqa alqamar, pale waijadili wanazuoni inshiqaq alqamar, iqtarabat as-sa'atu wanshaqqa alqamar. Mtu anaweza kuja kuniambia lakini ustadhi, hii huzungumza kupasuka mwezi siku ya kiyama. Nazungumza mtume. Nikupe dalili?
Yasema kimekurubia kiyama na mwezi umefanya nini? Umepasuka. Na Mtume anena sikutumilizwa mimi isipokuwa mimi na kiyama kama hizi zanda ziwili, tuko karibu sana. Siko hadithi hii? Sijatumilizwa isipokuwa mimi na kiyama tuko karibu. Taban watu watakwambia miaka 1400 sasa yao. Nao jawabu ndijibu, sitaki kutoka kwenye mada kwa urefu sana. Ala kulli hal. Swala la mwisho ambalo sitolijibu leo tu, nitaka kumwambia lini nitalijibu kwa sababu nao mada hii. Auliza ustadhi Umando, haulizi, anaambia tukushukuru kwa kutuelimisha, inshallah Mwenyezi Mungu atutakabalie sote. Asema ni nani bora nimpe zaka za fitri na ni wakati gani nitoe zaka za fitri? Swala yake ya kwanza nitaijibu siku ya mwisho inshallah. Nina mada kidogo kuhusu zaka za fitri na nyinyi. Kisha auliza ustadhi, ikiwa mambo yangu mazuri kifedha, bora nimfurahishe nani? Mke wangu na vijana zangu, ama babangu na mamangu, yani wazee wangu, au majirani au marafiki? Wafurahishe wote, sio? Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin.